Mgonjwa ambaye ni dadangu alikuwa figo zilikuwa zimefeli, presha ilikuwa juu, bandama lilikuwa limejifinya, alikuwa na maji kwenye mapafu na tumbo, na alikuwa na ile kwa Kiingereza kitu nyingine kuvimba miguu.
Ndiyo.
Kwa hiyo baada ya kukutana na dadangu hapo, naye alitumia akanihusisha, tukajaribu kuitumia. Alikuwa hawezi kulala usiku, alipoitumia ndani ya siku 3 alilala usingizi. Maana saa zingine alikuwa anaamka usiku anapiga kelele, kienda anakuwa kama ana maruerue, lakini baada ya kutumia hizi dawa alianza kulala, na baada ya wiki 2 alianza kuweza kutembea. Alikuwa hawezi kutembea, yaani anatembea kwa kuyumba, hana balance, lakini akaanza kuwa na balance. Alikuwa ni mtu wa kulala tu, akawa anaamka anafanya na shughuli ndogo ndogo pale nyumbani. Baada ya hapo tukaanza tunaendelea kuhudhuria DIALYSIS, lakini baada ya kutumia hizi dawa sumu zilikuwa zilisoma kwenye 600 mpaka 800, maana alianzaga na 1900, lakini baada ya DIALYSIS zikawa zinapungua pungua hivyo, lakini zikawa zinapungua, zikipungua ukisema safari inaenda vizuri, mwezi ujao labda itakuwa zero, lakini unakuta ina shoot. Baada ya kutumia hizi dawa sumu zilitoka kwenye 600 zikaja kusoma kwenye 14. Baada ya kutumia hiyo wiki 2 akaja akapima tena mwezi mwingine ikaja ikasoma 11. Baada hapo akaja kutumia tena dozi nyingine. Safari hii nimempigia simu anasema imefika 0.2 na wana mpango wa kumsitisha DIALYSIS. Kwa hiyo tunasubiri mwezi huu apime tena ili tuangalie, maana gharama yake kwa mwezi mmoja ni milioni 3 kumsafisha figo. Kwa hiyo kwa kweli imetupunguzia, tulikuwa tuna gharama kubwa kwa sababu kumpeleka tu hospitali ilikuwa shida, mkodi bodaboda, lakini alianza kuweza kutembea hata umbali mrefu. Kama pale siku hizi kilomita ngapi pale? Kilomita 1. Aliweza kutembea kutoka barabarani kilomita 1 mpaka kwangu bila kumsubiri yule wa bodaboda. Kwa hiyo tukaona kama ni muujiza. Akaanza anajitwisha ndoo za maji wakati alikuwa hawezi. Akaanza kutusongea ugali alikuwa hawezi. Kuna wengine hapa ni manesi wenzangu walikuwa wanamuona ninavyo.